Pokea maharusi wetu, lakini kabla hatujawapokea wenyewe tunawaleta kwanza maharusi wadogo. Studio, naomba walete watoto.
Jana imepita mame, leo ni siku mpya, tengeneza njia.
Naomba tuwapige makofi jamani, watoto wazuri. Jamani, Kumbe ndio maana Yesu alisema tuwe kama watoto wadogo. Yaani tazama, wamefurahi, wamerelax wenyewe. Hawajui hata kama duniani kuna kutumbua majipu, hawana taarifa. Yaani wamerelax wenyewe kwenye dunia. That's very nice. Sasa nataka tuwakaribishe ma maids. Studio, naomba walete ma maids moja kwa moja.
Ila usisahau si kwa nguvu zako, sema asante, kweli yeye ni Mungu. Ukikosa, yeye sema asante, kweli wewe ni Mungu. Na ukipata, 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 yeye sema asante, kweli wewe ni Mungu. You supposed to cry, you not supposed to lie.
Vigelegele, vigelegele. Wageni waalikwa, zipo couples hapa zinapendeza kweli kweli za vijana. Sasa unajua mlivyokaa mmetulia, unajua mtu anaangalia, oh, I want to marry too. Oh my God. Mambo yanayotokea ndani ya ndoa yanabakia humo humo, lakini mnapendeza. Very nice. Naomba tuwapige makofi jamani, couples hawa ni watu wa karibu wa mama. Very nice. Naomba makofi jamani, tuwapigie. Safi. Sasa nataka nalete patron na matron.
Ukikosa, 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 yeye sema asante, kweli wewe ni Mungu. Na ukipata, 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 yeye sema asante, kweli wewe ni Mungu.
Wageni wetu waliko tayari, tunao patron na matron. Naomba tuwapige makofi. Makofi safi. Sasa naomba wote tusimame kwa pamoja. Kwa heshima ya maharusi naomba tusimame kwa pamoja ili tuweze kuwapokea maharusi wetu ndani ya ukumbi.
Imani ya Bwana nchi yangu, imani ya Bwana mimi, imani ya Bwana watu wangu, imani ya Bwana mimi, imani ya Bwana. Mimi, imani ya Bwana mimi, imani ya Bwana mimi, imani ya Bwana mimi, imani ya Bwana chagua, imani ya Bwana
Vigelegele, vigelegele, vigelegele.
imani ya Bwana mimi, imani ya Bwana nunua, imani ya Bwana mimi, imani ya Bwana damu yake, imani ya Bwana mimi, imani ya Bwana mimi, imani ya Bwana nasema, imani ya Bwana mimi, imani ya Bwana mwenzenu, imani ya Bwana chagua, imani ya Bwana mimi, imani ya Bwana nimekubali, imani ya Bwana mimi, imani
Njoni mbele tucheze kwa pamoja.
Nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa
Wote, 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 wote.
Ebeneza.
Nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mume lazima kidogo azidi kidogo, haleluya. Hata unatambulisha sema, this is my husband, I love her very much, oh my God. Yuko hapa, safi. Na wageni waalikwa wote ambao tumefika leo kwa ajili ya furaha ya vijana wetu wapendwa, nataka tupate ngoma nzuri kabisa ya ufunguzi kutoka kwa ndugu yetu kutoka kule Nzari, Mheshimiwa Mchoya.
Wananchi shangwe.
Anye. Mzaimbu kweli. Ni moto wasonga mlulu ya jamani. Ha? Ha? Anye mola mola we jamani. Mola mola jisingo zito jamani, mola mola. Ha? Ene walume. Nyasingo zito jamani, mola mola. Makofi na vigelegele jamani. Ukaenda naye kwenye sherehe, ukakaa naye hapa, ukamtambulisha kwa marafiki zako. Very beautiful. Na hata ule ujasiri unakuwa nao. Sasa wewe angalia bwana harusi anapomtambulisha, hebu mtambulishe.
Mke wangu mpenzi, my love, sweetheart, apple, honey, Sherry, anaitwa Alice Mmari, mke wangu kuanzia leo.
Hey, bwana mtu darling, baby, mpaka majina mapya mapya ile boo. Boo, eh? My love. Hey, hamna tena Janet. Nendukuno. Sasa unajua ukitaka kujua mtu ambaye ameoa mtu ambaye hana ujasiri wa kumtambulisha utajua tu. Bwana sifiwe, singependa kupoteza muda na huyu ndo mzazi mwenzangu. Unajua mnapooa vitu vingi vya kuangalia. Bwana asifiwe sana. Unajua nabii harusi toka akiwa mdogo, she was beautiful. Unajua hivi utajuaje kama mtoto ni mzuri toka akiwa mdogo? Ukiona watu wanakuja kukutembelea, unajifungua, watu wanakuja kukutembelea. Ukiona wanakuja alafu wanamchukua mwanao, wanamsogeza karibu hapa, wanamfanyia ajikichikichi. Tata njoli ajikichikichi, wanamshawishi aji aji hapa karibu. Ah, mtoto wako very beautiful. Utajuaje vice versa yake sasa? Ukiona wanakuja hapa anamchukua mwanao anamwangalizia kwa mbali. Unajua kuna watoto wanazaliwa na sura za ukubwani. Kana mtoto kazaliwa bado mdogo tu afu mweusi. Naangalia mtoto kama unauliza anakosa gani? Unamwangalia kwa mbali, baadaye kufanya achikichikichi. Mbona mtoto anamwangalia mtoto mpaka anaanza kumkumbuka nani, mbunge wa wapi wa Bunda wa zamani nani huyo? Sio huyo lakini. Sio huyo mzima, sio huyo, sio Wasira. Kwa huku. Hapo baadaye ya kufanywa achikichikichi. Mtoto kwa mbali hapa anafanywa. Ah. We, hapo ujue ni vampire hapo. Sawa, taratibu naomba mshuke alafu mkate mtengeneze vipande kadhaa.
Nuru ya Injili, utukufu wake Kristo umeingia kwangu.
Binti yetu na mume wake wa ndoa. Yaani ogopa, achana na mume wa kumsema. Maana kuna ile siku mbili siku tatu habi. Mume kama mume. Mwapo mlisho kumwangalia machoni. Makofi. Mambo ya katiba mimi. Sasa, naomba mlishe na wewe. Allen yupo Yani naona mbele ya askofu unachezesha, unachezesha, unarudisha, unachezesha, mbona hapo? Mbona hivi jamani kweli vumbi hapo jamani? Si. Makofi. Bwana harusi kuwakumbuka marafiki zake wote especially wa shule ya msingi na sekondari mpaka chuo kwa majina. Kwa majina, maana bwana harusi wageni waalikwa ni mwanasheria, anatakiwa akalili vifungu, akalili katiba ya zamani na katiba mpya. Wageni waalikwa, zichukulie hichi kitu katika hali ya kawaida. Na marafiki zake Wagangilonga bado kuwakumbuka kwa majina. Hebu naomba Wagangilonga msimame, msimame, tazama hao jamani, wamekuzwa na ubuyu jamani, kubiti. Wageni waalikwa, naomba tuongeze makofi. Asante sana, makofi. Yule aliyesoma naye Olevo, safi. Okay, safi sana. Basi mambo vipi bwana?
Bwana safi.
Una kitu gani cha kumbukumbu cha bwana harusi?
Nimefurahi sana.
Ah, okay. Ulisoma naye Olevo kabisa ama ulilisiti wewe?
Nimesoma naye Olevo, nakumbuka enzi hizo anakuja Olevo sekondari Maganga akiwa na Rubens ya kutosha nini amejaziwa na mzazi wake.
Ah, kwa hiyo nyinyi ndio mlikuwa mna blue band ya mtoto inaisha. Ni nyinyi.
Ndio tulikuwa waviziaji wakubwa.
Na urafiki wenu ulikuwa unafunganishwa na blue band. Blue Band hao ndio wanang'ang'anizia mpaka vitu ambavyo wazungu wenyewe waliotengeneza Blue Band hawajui, hao kwenye makande wanaweka. Serious, shule ya msingi na shule ya sekondari, wageni waalikwa, rafiki ambaye amesoma naye shule ya msingi, hivi unaanzaje kumsahau? Kwa sababu unajua wale ndio ambao enzi hizo shule ya msingi wageni waalikwa, achana na sasa hivi, enzi hizo shule nzima kuna aina moja ya maua, maua saa sita. Enzi hizo. Alafu nyimbo za kwenye mahafali kama hivi wageni wamejaa hivi, kulikuwa hamna wimbo wa kuingilia, sio Rose Muhando za machichi, sina. Mnatunga wenyewe wimbo wa kuingilia. Njela tunaingia, sikilizeni vinanda, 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 vinanda. Oh, vinanda, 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 vinanda. Tena hapo anayeimbisha sio mtu yoyote, mtoto wa mwalimu. Alafu sasa hiyo unacheza hivi hiyo, wanangonjera tunaingia, sikilizeni vinanda. Haujajua kama mama yako amekuja. Ukijua mama yako amekuja unaanza kuchezea sifa sasa. Wanangonjera tunaingia, sikilizeni. Sasa wageni waalikwa, yako mambo mengi of course ambayo tunajivunia, lakini bwana harusi alipenda wimbo huu unaofuata wa mama acheze na mama yake. Sasa
Teteme hutaki kuzisikia, nipambane niweze kukusaidia mama. Ai, yalonikuta
anakwambia sasa hivi vyombo nikute hujaosha, usioshe kabisa vyombo. Nyumba hii vuruga, afu naenda kazulule nikukute. Alafu sijui kwa nini ilikuwa ukipigwa, alikuwa akiwa anakupiga anasemelea na neno. Alafu akiwa anaondoka pale anasema ndo anakufinya. Usikie kwamba kwa nini umeenda kuzulula, nisingependa tabia hiyo. Safi. Yaani makofi jamani. Yaani kama vile mnatumbua majipu. Cheers. Gonga tena cheers. Aya, zunguka tena.
Mie kwako sumbukuku, sema na thubutu, siwezi kukuacha na kupenda Elida wamekidonda, kitumia waniponya, wote nimekuganda. You my strawberry. Pendo ninao, shida sina, naomba nipende. Nitalea watoto kila uzazi wako na. Oh baby, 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 shida yako iwe yangu, mwana mama, chozi lako liwe langu,
15 40. Sasa ninakataa gari ndogo. Hapo miaka sasa fika miaka ifike 26, 27. We, maombi ya dada miaka 26, 27. Anaanza kukana yale maneno aliyoomba kipindi kile. Baba, mimi ni nani hata nikupangie masharti? Mimi ni mavumbi tu Bwana. Nilete mwanaume yeyote Mungu, usijali kuhusu keki, nitapika mwenyewe, nimejifunza ujasiriamali. Lete tu Bwana. Sasa miaka ifike 35. Hapo ndo hamnaga hata maombi ya kwanza sijui kujitakasa wala nini. Anaanzia hapo kwenye chorus tu, Baba, mwanaume, mwanaume, mwanaume Bwana. Hata mfupi kama joti sitojali.